Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo tumaini letu. Wapendwa, kila askofu anaivaa kofia katika ibada, kofia hiyo ina sehemu mbili, inaonekana sehemu ya mbele na sehemu ya nyuma, mbele na nyuma. Afundishe kutokana na maandiko matakatifu, Agano la Kale, Agano Jipya, na asiache mojawapo. Atavuruga, ataanza cha kwake na sio cha maandiko matakatifu. Nashukuru kwamba waliotengeneza kofia hii waliandika maneno haya ambayo ni ya msingi leo hata kesho, kwamba Kristo jana, leo na daima. Kweli si kweli? Ni yule yule jana, leo na daima. Na hivyo kama tunataka kushika kweli imani yetu, ni lazima tumjue yeye jinsi alivyojulishwa, alivyofahamishwa, alivyowekwa kwetu kwa nabii, walivyoeleza na kuagua juu yake. Na sasa imekwenda sehemu kwa sehemu, manabii ameonyeshwa. Tunaona Yeremia anaelezwa jinsi alivyoitwa, na kila anayeitwa anakuwa na mshangao. Unaniita mimi niende kwa taifa lako lenye madhambi mbalimbali, lenye sera zake za uovu, nitaanzia wapi? Na nani atanisikiliza atakubali? Lakini anaambiwa nenda, mimi nitakuwa nawe na nitakupa maneno ya kusema huko, usianze kubabaika na kuogopa. Ndivyo alivyoona Yeremia. Lakini tuangalie hata Isaya alipoitwa, aliona tu kwamba kuna maono, malaika wanamshangilia Mungu, lakini wanaimba takatifu, mtakatifu, mtakatifu, maneno ambayo hata leo tutayasema kwenye misa hii na hatuwezi kuruka. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Itukumbushe kwamba Mungu alituumba sisi kwa mfano wake na kwa sura yake. Kama ni kwa mfano wake, kwa sura yake na mfano wake, ni kwamba yeye ni upendo. Mwinjili Yohana alipoandika barua yake, pamoja kuandika Injili, akaandika bado waraka. Katika waraka wa 4 sura 16 anasema Mungu ni upendo. Sasa tukiunganisha mawili, Mungu ni upendo na Isaya anasema Mungu ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maana yake nini? Ni kwamba ametuumba sisi kwa mfano wake, inavyosema katika kitabu cha Mwanzo sura 26 kwamba ametuumba kwa sura ya kwanza mstari wa 26, ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ili sisi tu reflect, tuwe vioo vyake. Akitutazama aone upendo wake, akitutazama aone utakatifu wake. Hapo tunaingia kwenye utakatifu, na bila yeye hatufanikiwe. Ndio maana ameita manabii wafafanue hilo, na pia mwanawe aje atufafanue hilo. Wapendwa, tunao neno la shukurani kwake kwa kutufanya hivyo, na kama leo tuko hapa, tuko hivi na mnakuja kunipa pongezi, nashukuru, lakini si langu, sifa zote ziende kwa Bwana. Yeye asifiwe na watu watakatifuzwe. Kristo tumaini letu. Katika hali Mungu, ndugu wapendwa, ninakumbuka kwamba na mimi pia nimepita katika maisha ya kawaida. Nimezaliwa na wazazi wangu. Niwashukuru kwa kunizaa na kunilea, na hata nimefikia hatua hii. Haikuja ghafla tu, imeanza mahali. Kwa hivyo naomba tuwaombee pia hawa wazazi wangu na wale ambao wamenisaidia kufikia hatua hii, ni wengi. Lakini shukuru wazazi kwa sababu wamefanya walioweza. Lakini niwashukuru zaidi upande wangu binafsi kwamba Mungu alitujalia, amewajalia wazazi hawa moyo wa huruma na upendo na utakatifu wake.
Nilipoomba kwamba niende kuingia seminari kutafuta utiu kwa utiu kutoka kwa padre, hakukataa. Lakini pia mdogo wangu alipotaka naye kuwa padre hakukataa tena. Yupo hapa. Naomba simame. Reneus Bahari. Yupo. Reneus Bahari. Yupo pale. Naomba tukumbe watu. Kwa hiyo ameona kwamba ingawa nimekwenda na kwa tule wanaopata elimu sehemu zile kijijini kule Pinde walikuwa wachache sana, wangeona kwamba aende akapate kazi atusaidie. Hawakutaka hilo, wakaturuhusu. Nikushukuru kwamba ulikubali wito na leo umefikia hapa. Mungu akubariki sana, na tunaomba mtufikie kwa maombee wazazi wetu, ndio walipia waliruhusu mbegu hii ienee kwetu sisi na tukomae tufikie hapa. Nikupe pongezi. Lakini pia niende haraka kidogo kwamba yuko mwenzangu mwingine hapa mmoja wale nitambua wengine nimesoma naye, tumekuwa naye katika kipindi chote cha filosofia Kibosho mpaka Kipalapala. Ni padre kutoka jimbo la Ifakara, zamani kwa Mahenge, Hospicio Itatiro. Naomba aje hapa. Wapendwa, nipende kuwashukuru wale ambao wote wamenielimisha katika shule ya msingi Pinde, Mgeta, nisoma madarasa mawili pale Bagamoyo, walimu wangu, mapadri, watu wengine tena Itaga seminari Kipala Tabora, hatimaye Kibosho miaka miwili filosofia, falsafa, na baadaye Kipalapala, na mwishoni kabisa masomo kule Roma. Kwa hiyo nataka kusema watu wengi wamechangia kuwa hivi nilivyo sasa, na sina njia ya kurudishia, naomba niwaombee, naomba na nyinyi mnisaidie kuwaombea hao wapumzike kwa amani. Lakini wakumbuke pia maaskofu, kuanzia Askofu Adrian Mkoba aliyenilea na kunipa upadre na pengine kwa pia upadre hawa. Kwa waskofu alikuwa Baba Laurent Rugambwa, na akanisaidia kutoa uaskofu wakisia alifanya Askofu Mkoba na wengine. Niwaruhusu niwashukuru TC, Baraza la Maaskofu Katoliki. Nilifanya kazi nao, walifikia kuniamini kiasi fulani muda fulani, wakanipa jukumu la kuongoza idara ya katekesi na kupungua miaka 10 katika kazi hiyo. Pamoja na hiyo, niwashukuru wale ambao wamekuwa na United Bible Society, chama ambacho kinaonekana shikia wanaoshika Biblia na madhehebu mengine maanake. Nao pia walinipa uongozi kule kwa muda miaka 10. Kila mahali nilipokwenda hao watu walinichangia kunifanya leo hivi nilivyo. Nina ile rasilimali kutoka kwao kwa kila mahali. Kwa nini siwakumbuke na kuwashukuru? Na Mungu awarehemu waliofariki. Raha ya milele wape Bwana. Lakini nakumbuka hapa mkoani tumekuwa na ushirikiano na tuliunda kamati fulani ya mawasiliano, uelewano pamoja na ndugu zetu wa dini ya Kiislamu, na tulifanya vyema katuweka ushirikiano huo. Siku naposema nashukuru Mungu, napenda nimshukuru kwa hayo yote. Bila yeye yasingeweza kufikia hayo, wala hayo yasingeweza kufikia. Lakini Paulo Mtume anasema katika somo la pili kwamba muwe mashahidi. Mshahidi wa nini? Wa nani? Mashahidi wa Yesu Kristo.
Na zaidi sana kuwa mashahidi kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Maisha yake yamedhihirisha kwa mafundisho yake na matendo yake na miujiza yake, lakini sana sana katika kule kufa na kufufuka. Kwa hiyo Petro anasema na wengine anasema, hata kama ninyi mkisita kwamba amefufuka kufuka, sisi tunajua hilo na hatuwezi kukanusha, ni mashahidi, tumekula naye. Kila anayepewa kazi hii, mapadre wenzangu, maaskofu, tuna kazi hiyo hiyo. Lakini na nyinyi pia mliobatizwa mkapata ubatizo kipaimara, mnakataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote, tunafika hapo. Kumbe tunatakiwa kwamba tuweze kuwa mashahidi wa Kristo katika kila hali, na sisi kazi yetu ni hiyo, kujaribu kuona hiyo hali isiwike, taa ile isizimike, mwanga usizimike. Naomba niwashukuru mapadri wenzangu katika jimbo kwa kukaa nami vyema miaka yote na kwa kutii kila ni, lakini ameendelea kusali. Na mimi ninachofahamu kimoja cha pekee sana kutoka mapadri, watawa na waamini, katika kila misa mlisali nyinyi mnakaa Morogoro kumwombea Baba Mtakatifu wa pili nani? Askofu wa jimbo, na mlitaja jina langu. Na leo mna maaskofu wawili, aliyestaafu na wa jimbo. Sehemu ile wengi wanababaika, naomba niondoe utata huu. Anayepaswa kutajwa mwingine atakuwa ziada, lakini ambaye hawezi kurukwa, askofu wa jimbo Lazarus Msimbe kwa sasa. Ukitaka kutaja na mstaafu, hiyo nyongeza yako wala haikataliwi, lakini ukamruka yule wa kwanza umekosea. Tumeelewana mapadri? Tumeelewana? Askofu akutajwa ni yeye na pili ya pili. Ukitaja usipotaja hujakosea kitu, kwa sababu hata leo tunaposali Baba Mtakatifu Benedict yupo hai, tunamtaja? Tunamtaja? Hatumtaji, tutataja Francis. Kumbe mtindiko ni huo huo. Niombe tusiwe na babaiko sana pale. Ukitaka kutaja wa kwanza, lakini mwanze yeye, bila yeye hapana haiendi. Wapendwa, katika kuishi kwangu nimetambua vingine, fikiri si vibaya kushirikishana nanyi. Pale nyumbani pangu ninapokaa sasa napata Pisga. Pisga pale ambapo Musa alikaa kumalizia maisha yake ya mwisho, alipoambiwa sasa kuongoza basi, aliyekuwa akimsaidia ndiye atakayewachukua watu Mungu kuwavusha kwenda Jordan kupita nchi ya Kanani. Lakini yeye kwa umri wake miaka 120 na ingawa na nguvu anaona vizuri sana, lakini Mungu anambia sasa ni basi, anachukua mwingine nampa huyu. Aliomba sana katika kitabu cha Torati sura ya 3 kwenye mstari 26, 25, 26. Aliomba sana Musa, wala kwa nini, mbona kila alipomtuma alisema alichotumwa kusema, na kila alipoomba atende ametanda miujiza na ikawa, kwa nini sasa mimi nisiwezi kuingia katika nchi na watu hawa? Aliambiwa hapana, ila wewe panda kilima hiki. Kilima kinaitwa Pisga, panda kilima hiki na uangalie ng'ambo yake, utaona sasa mto Yeriko na Kanaani ambao watu watakwenda kule. Huyu ndugu yako anayewaongoza sasa, unayeshirikiana naye atawaingiza, wewe ni basi umefikia hapa. Alitambua ana mambo haya ya kufanya, abaki pale kama Mungu alipomchagulia, na abaki pale afanye nini? Awakumbushe wenzake. Na mimi kazi lazima niifanye hiyo, kuwakumbusheni, shikeni imani ya kweli na sio kuchanganya changanya, na sio kurudi kule. Unapoona kwamba jambo fulani, mila yako, tamaduni wako unagongana na Injili, fuata Injili. Lakini hii mila yetu sisi, akizaliwa mtoto mweupe mazelezelo albino tunamuua kwa mila yetu. Huyu lakini mbona anaonekana na kasoro, kilema, tunamuua. Kama mila yetu inaruhusu, Injili hairuhusu. Yesu aruhusu hiyo. Na kama tunasema kwamba jamani, wazee waliokwisha kuchoka sana hata hawezi kujimudu, wazee tuna hatari hapo. Anapolalamika lalamika kwamba nimechoka, wenzangu wote wamekwisha kufa, mimi bado peke yangu nahangaika. Kwa nini? Walifanya mpango wazee wetu Hata katika milima hii Ukristo umefuta hiyo. Walifanya mipango kukaa naye siku moja kumshangilia, na katika kumshangilia pale kwa nani kufurahi, mwisho wanamuinua, wanaondoa kile kigoda chini, kigoda kiti cha miguu mitatu, wanaondoa kigoda, akidondoka pale hawezi kuishi hata siku tatu na kufa. Siku hizi imekufa, ukiuliza vijana hawajui hilo, kwa sababu Ukristo umeingia umefagia hiyo, wamechukua mwanga wa Kristo, wameshika hiyo. Lakini nasema kwamba tuna kazi hii ya kuchuja na kusaidia wengine na kuendeleza vema. Sasa wazee mliopo hapa, mimi naomba niwape moyo, muendelee kama Musa alivyofanya kuwaelekeza watoto, vijana wamjue Mungu wa kweli, wasiyumbeyumbe katika mambo yasiyo na msingi mbele ya Mungu na katika neno la mwanga wa Kristo. Tulipopata kufahamu hilo, tumezingatia ubatizo wetu na kipaimara katika mwanga wa Kristo. Na sasa tunafahamu kwamba kila Pasaka tunakuwa na mshumaa wa pekee sana, tunauita mshumaa wa Pasaka. Tunaofahamu jamaa, si ndio? Mshumaa wa Pasaka mmeshauona, mjauona? Na tunaomba siku ya Pasaka, mwanga wa Kristo inaanza, mwanga wa Kristo. Ina maana sisi wa Kristo tupate ubatizo na kipaimara, huo ndio mwanga wa kufuata. Na Yesu alisema mtu ashibi kwa mkate tu, hata kwa neno. Bila mwanga wa Kristo tutafanya sisi kama pagani wengine, kama wanaoa watoto, wanaoa vikongwe, wanaoa, tutafanya kama wao tu. Lakini anasema sisi turudi tukae pale palipo sama, tumfuate mwana wa Mungu inavyopasa. Na Petro anavyosema, ninyi muwe watakatifu kama Mungu alivyokuwa mtakatifu. Akitazama atuende utakatifu huo. Kwa sadaka yetu sasa imeondoka kutoka kule kwa sadaka mbalimbali za wanyama na mila zetu na tabia zetu, utamaduni wetu, tunakwenda kwenye fumbo la Ekaristi. Tunaenda katika sadaka ambayo Kristo ametupatia, sadaka ambayo yeye mwenyewe amesema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hakuna sadaka itaipikwa hiyo, ni Yesu Kristo. Na akatupa sadaka hiyo. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba Yesu alitoa sadaka hiyo weka kwa namna pekee, kwamba alipoona sasa anafikia kumaliza maisha yake, amekuwa kila mlo wa mlo na mlo wa mwisho, karamu ya mwisho na wanafunzi wake, alichukua mkate na akashika mkononi na akaambia wanafunzi wake wale 12 mitume wake ambao amekusudia kuwatuma baadaye wafundishe watu utakatifu na upendo wa kweli, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Mkate huu nilioshika panaonyeshi naonyesha huu ni mwili wangu. Na hilo ndio ametuagiza maaskofu, mapadri tulifanye. Tushike mkate ule na yeye atutumie ndimi zetu kama ulimi wake, atumie nafsi zetu kama kalamu yake kutamka. Anayeandika barua na kalamu, kinachoandikwa ni mawazo ya huyu aliyeandika, damu yangu, afanishe yeye na Yesu, amtumie Yesu, Yesu amtumie kama ulimi wake, kama kalamu yake kutamka hilo. Sisi kwa kuwa ni watu ambao tuna dhamiri, tumeumbwa na dhamira, tuna utashi, naweza nikaamua nalopewa nilibadilishe, nilipindue, lakini uaminifu nataka nimruhusu Bwana anayosema na nilifuate hivyo hivyo, nitamke hivyo hivyo. Huu ni mwili wangu, mkate huo, na hii ni damu yangu. Kwa sisi Wakatoliki tunajua kuna kitu kinachotokea kinageuka moja kwa moja kuwa mwili wa Bwana, damu ya Bwana, na tusibadilishe hilo. Na umoja wetu, nguvu yetu inatokana na hili. Na ndio maana wengine wanapoingiza kwa makanisa lakini hawana ekaristi yenye mageuzo, basi msishangae, tutakuwa utitiri wa makanisa, lakini Kristo anataka hilo. Kanisa original takatifu Katoliki la mitume, tubaki pale pale bila kuyumba. Huu ni mwili wangu, twaeni mnywe. Hii ni damu yangu. Kwa desturi, anayekula chakula, unapokula nyama, ile nyama inaingia kwako, ni wewe unastawi, nyama inapotea.
Moja kwa moja. Chochote unachokula ni tunda au kitu gani, unapokula kinaingia kwako, lakini kile kinapotea unakuwa ni wewe. Kwa Kristo sivyo. Tunamla Kristo akiwa tummalizi, hapotei, anabaki bado, na haya mwingine anaweza kusoma misa nyingine na mengine vile. Hata leo tutafanya hilo hilo, hatutabadilisha kama huo waumini, huo mwili wa Bwana twaeni mnywe. Hapana, huo ni mwili wangu. Kila mmoja atatamka hilo, hii ni damu yangu na damu ya Kristo, mwili wa Kristo kwa kwetu ni mwili kweli na damu kweli. Itupatie nguvu ya kwenda mbele. Niwaombe hasa katika siku hizi ambapo tunajifunza mambo mengi, na juzi katika semina ya AMECEA kuna jambo moja niliyofikiri niwapitishie kwenu hata leo, kwamba tunasahau vitu vingi kuvifanya, tunasahau wajibu wetu. Papa ameandika barua kama miaka 8 iliyopita, Laudato Si, sifa iwe kwako wewe Mungu Mwenyezi. Alisema sisi, Papa anasema Francis, kwamba dunia ni nyumba yetu wote, na kila mmoja aangalie nyumbani humo anachotunza nidhamu, mambo yaende sawa. Lakini mara kinachotokea mara nyingi tunajisahau. Si sisi tu wa Morogoro, si sisi wa Tanzania hapa, ulimwengu mzima. Leo tunahangaika hali ya hewa, jua kali sana, mambo hayaendi vizuri, na kila upande duniani kote tunajiuliza kwa nini? Kwa nini hali ya hewa? Kwa nini mazingira yanageuka hivi? Tunaanza kujiuliza. Lakini tukiangalia vizuri, tufikirie tu mahali padogo sana. Nitoe mfano mdogo. Mifano mingi imetolewa, lakini napenda huu zaidi kwa mwepesi kuelewa. Wewe na mimi katika nyumba zetu tunapika chakula kwa moto, lakini kutoka kwenye kuni. Na tumbuka nilikotoka huko Pinde, Mgeta huko, umeme hakuna. Siku hizi nabahatika kupata kwamba sasa REA inakwenda pata umeme huko na huko. Tunashukuru sana serikali upande kujali hili, inakwenda mbio kuliko nchi nyinginezo, lakini si kila mmoja ashapakia nyumbani kwake umeme. Tunatumia zaidi kuni. Tazameni barabarani watu wangapi wanapita magunia mangapi kwenye baskeli, pikipiki, bajaji, wamejaza kuni na mkaa, ni kuni zunguzwa. Nifikirie mimi katika miaka 77 ya maisha yangu nimetumia kula chakula kimepikwa kwa kuni. Miti mingapi nimeiponza imekufa kwa ajili ya chakula changu na kuishi kwangu? Nimepanda mingapi? Tumetumia vingi, tumerudisha nini kwa ardhi hiyo? Je, miti tunaipanda ambayo kupanda leo inachukua muda mpaka ifikie muda fulani, si mwaka mmoja, miaka 5, 10, hata zaidi, ndio upate msitu. Sisi tunapokata yote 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 hiyo, vizazi vinavyokuja tunaviachia nini? Ni swala kujiuliza. Wewe mwenyewe umepanda mingapi katika maisha yako? Mimi na miaka kadhaa tu. Sawa, katika miaka hiyo hiyo. Na tulivyo kwa wengine miaka mingi zaidi, maana tumewanyima watoto muda mrefu kutopanda chochote kwa ajili yao. Hawatarithi miti niliyopanda mimi, hawatarithi hata wapi. Unabadilika hali ya hewa, mnaanza kulaumu nani sasa? Kwa hiyo tujichunguze, tufanye hatua hiyo. Tatizo letu mara nyingi, ujuzi tunaopata unakufia hapa juu, haufiki chini. Yakiamuliwa mambo katika pande ya serikali au yanaweza kufika kwenye makanisa, maaskofu mwingine tunasahau, tunapata kuweka ujumbe chini zaidi, alafu wanapeleka kwa maparoko, imekufa pale. Vigangoni haifiki, kwenye kaya haifiki, kwenye jumuiya, kwenye familia na mtu mmoja mmoja. Bila hivyo hatutakuwa na mambo mengi. Wapendwa, niombe kwamba tusimame imara katika imani yetu na tuyaone malimwengu yote kwa mwanga wa Kristo, na mwanga huo tunaopata kila Dominika tunapokuja kanisani na siku yetu tunapokuja, na hatutasimamisha, hatutageuza kupata mwili wa Bwana bila kwanza kusikia neno la Mungu. Mwanadamu hashibi kwa mkate tu, isipokuwa kwa neno la Mungu. Niwaombe ndugu zangu, niwashukuru kwa kuwa mmekuja kunisikiliza, kuniombea. Lakini naomba tunaposhukuru hivi, tuombe Mungu kwamba na baadaye tupate mapadri watakuendeleza imani hii, mafrateli, mashemasi, lakini tupate watawa pia kuendeleza imani hiyo, na wazee wakubwa wawepo pia. Kwa Wayahudi wana jambo la pekee ambayo kina mama nafikiri ni vizuri nikawaambia.
Wayahudi waliona kama mkatekista wa kwanza katika nyumba ni mama wa nyumba. Mama ndio anampata mtoto huyu, ndio anazaliwa kutoka kwake, amemtunza, anazaliwa na mtoto anapoanza kuzoea ulimwengu huu, mara kwa mara kwa alisema anaanza na neno mama, haanzi na baba. Mama ndio anakaa kwa karibu sana. Mama akimfundisha lolote pole pole, na ndiye anakaa naye masaa mengi katika siku. Baba anatoka kwenda kutafuta chochote na juhudi nyingine za kazi nyingine, mama ndio anakaa. Mkatekista wa kwanza pale ni mama yule. Kina mama mnanisikia? Katekista wa kwanza. Kama hajui mafundisho ya dini, tutamuuliza kwanza, tumuulize kwanza mama. Kwa Yahudi ilikuwa kumuuliza mama, ulimfundisha hili na hili na hili, ulikuwa naye muda mrefu, umefanya nini? Naomba sana hilo tulizingatie, watoto wapate kujua hilo, na watakachopata kwa mama wanapokea upesi. Lakini haina maana kama kina baba hatuhusiki, la. Kama mambo hayaendi vizuri katika nyumba, baba tunamuuliza vipi, wewe unatimiza wajibu wako, unakaa na familia au kila siku umerudi nyumbani chakari, huna habari na watoto wameshindaje, itaishaje? Ili haya tunayofundisha sasa yaendelee pata kizazi na kizazi, iwe jana, leo na daima, na sio tu muda fulani ikaishia hapo. Niwashukuru sana kwa kuja kwenu, lakini shukrani kwa watu wengi na wale marehemu, naomba tuwaombee katika misa hii, atujalie sote mwenendo mwema, kuishi na Kristo na Kristo akiwa ndani yetu, hakuna kitu kitakachotutisha wala kutupoteza. Nawatakia amani na amani ya Kristo. Asanteni sana.